Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amewaonya Gen Z wanaopanga kuandamana hapo kesho katika maandamano ya 8/8 kuhakikisha wanaandamana kwa njia ya amani na kuepuka kujihusisha na watu walio na nia ya kufanya uhalifu.
Huku vijana wa kizazi cha Gen Z wakiendelea kushikilia msimamo wao wa kufanya maandamano ya 8/8 hapo kesho, hii leo msemaji wa serikali Isaac Mwaura alitoa kauli yake kuhusiana na maandamano hayo. Akizungumza katika jumba la kitaifa la mikutano la KICC, Mwaura amewarai Gen Z wanaopanga kuandamana kufanya hivyo kwa njia ya amani, akiwaonya dhidi ya kusikiliza vikundi visivyo na nia nzuri vinavyotumia mitandao ya kijamii kuchangia maandamano ya uhalifu. Mwaura amesema kwamba maandamano yatachangia kudorora kwa uchumi, huku akiwaonya wanajenzi kutojihusisha na maandamano yatakayosababisha hali ya mtafaruki nchini na kuepuka kupoteza zaidi ya bilioni 6 kama ilivyoshuhudiwa mwezi jana. Aidha, Isaac amewarai Wakenya kuipa serikali ya Kenya Kwanza muda ili itekeleze kazi na ahadi waliotoa kwa wananchi. Kwa upande mwingine, msemaji wa serikali amezungumzia kuhusu hatua ya serikali ya kufadhili wanafunzi kupitia mikopo au wafadhili kama njia mwafaka ya kuhakikishia wanafunzi nchini wanapata masomo bora na sio tu bora masomo, ili kuhakikishia kwamba hakuna mwanafunzi atakayewacha shule kwa ukosaji wa karo. Ndongo Pauline, Runinga ya KU.